Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana hapa inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni HBABA. Bwana HBABA bado yuko na Harmonize. Tunaelewa kabisa kwamba HBABA bwana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakikosoa mambo mengi sana ambayo Konde anayafanya. Sasa this time around bwana baada ya HBABA kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinamhusu Harmonize Konde Boy, na of course kitu ambacho amekizungumza HBABA bwana ni kuhusiana na issue ambayo inamhusu Harmonize, lakini pia vile vile inamhusu DJ7, lakini ukizingatia ni kwamba DJ7 bwana alishaachana kabisa na hizi mambo, yani yeye mwenyewe alisha give up aka move on akaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo hakukuwa tena na mizozo wala hakuwa anazungumzia lolote lile kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Posh Queen. Lakini HBABA bado ameishikilia hii mada na ni kitu ambacho kidogo kinaweza kikawafanya watu wakashangaa kwamba imekuwaje mwana amekuwa akiishikilia hii mada au hii topic wakati wenyewe tayari wameshaachana nayo wanaendelea na mambo mengine. So HBABA bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe ambao huu ujumbe bwana unaonyesha kabisa wazi kwamba ni ujumbe ambao aliwekaga DJ7 kitambo kidogo. Unaelewa eh? Ilikuwa ni kabla ya siku ya Valentine's Day ambapo 7 aliweka ujumbe ambao ni kama vile alikuwa ndo ujumbe wa mwisho kabisa ambao aliuweka 7 kumuhusu Harmonize, ambapo hapa bwana 7 alishakubaliana na matokeo akaandika kwamba bwana, tunajua kuishi pamoja kwenye umaskini, lakini hatujui kuishi pamoja kwenye mafanikio, hata kama tulipitia pamoja kwenye shida, matatizo, vikwazo kuelekea kwenye hayo mafanikio. People react different when they are on top. Unaweza kusacrifice maisha yako ukijua mwanangu akishinda tumeshinda wote, ila mafanikio yakija yanatumika kama fimbo ya kukuchapia. That's why people separate when they are on top, hadi kwenye ndoa. Hicho ndo kitu ambacho aliandikaga DJ7, ambapo huu ujumbe watu wengi sana of course waliutafsiri kwamba ni ujumbe ambao ulikuwa unamuhusu Harmonize, kwamba kutokana na history ambayo ipo kati ya DJ7 na Konde ni kwamba 7 bwana amekuwa akishirikiana na Harmonize, amekuwa 7 akishirikiana na Harmonize tokea kitambo hicho. Tokea kitambo ambapo Harmonize alivyokuwa yuko amejitoa tu pale Konde, amejitoa tu pale Wasafi, basi moja kwa moja 7 alikuwa ameshikamana naye wakawa wanafanya kazi pamoja, lakini at the end of the day ni kwamba mambo kidogo yakawa tofauti. Umeona mambo kidogo yakawa tofauti baada ya wawili hawa bwana kuja huku mbeleni huku tunamwona kwamba Konde amefanikiwa na 7 bwana amekuwa akizungumza kwamba ni issue ambayo kidogo inamkera kuona kwamba Harmonize ana date na mwanamke ambaye yeye alikuwa anampenda ambaye ni Posh Queen. Umeona? So hii ni issue, ni past tense, hii ni past story, yani ni issue ambayo kidogo ilikuwa imepitwa na wakati, lakini HBABA bwana amekuja kusimama nayo hivi karibuni kupitia ukurasa wake wa Instagram, amepost, ameweka hiyo post online katika ukurasa wake, alafu akaweka caption ambayo inazungumzia hiyo situation kiundani zaidi. HBABA ameandika kwamba nilikwambia, nikawaambia, nikapuuzwa. Haya, kaandika DJ7, achana na issue ya yule posho au muite Nyatwele, yeye kaamua kuwa na Nyadundo. Sasa hapa kilichozungumziwa ni suala zima la kupambana na mtu anakuja kupata anakutupa, anakuchapia na demu wako, inauma hii mnachokitafuta anakula peke yake. Umeona bwana? So hiki ndo kitu ambacho hapa amekizungumza HBABA. HBABA anaonyesha kama vile ana relate na situation ambayo imemtokea DJ7, yani amesema, amedai kwamba achana kabisa na mambo ya Poshi na nini, ni kwamba Poshi of course ameshaamua kuwa na Harmonize, lakini hapa 7 anazungumza kuhusiana na haso ambazo amepitia yeye na Harmonize mpaka kufikia mafanikio yale. Yani katika mafanikio ya Harmonize, 7 anaonyesha kwamba kuna mchango wake pia, wamepambana tokea kipindi ambapo walikuwa na situation ngumu, lakini at the end of the day ni kwamba huyu jamaa bwana ni kwamba baada ya yote haya ni kwamba Konde bwana anaonekana kama vile Amemtupa 7 kabisa mazima, japokuwa ukizingatia kwamba wamepitia mengi mazito. So hiki ndo kitu ambacho HBABA amekuja kukizungumza hapa. Akaendelea kusema kwamba ni wasanue tu kwamba Nyadundo akijua unamdai fedha nyingi anatafuta sababu. Haipiti mwezi mtasikia DJ 7 anamdai Nyadundo, msishangae hapo alipo 7 hajalipwa karibu mwaka sasa. Kadai kachukuliwa demu ili apate hasira asidai pale tena aondoke. Pole sana DJ 7. So kitu ambacho kingine hapa alichokisema HBABA amesema kwamba yani utakuta labda 7 bwana hajalipwa na ana madeni mengi tu ambayo anamdai Harmonize, lakini Harmonize ameamua tu kumtafutia sababu ili 7 akasirike aondoke bila kudai madeni yake, yani kutokana na hasira na vitu vingine kama hivyo. So kwa mujibu wa HBABA anadai kwamba 7 inaonyesha kwamba labda pia vile vile kuna mengine yapo ambayo yapo low key, yani kama siri hivi amejificha, hajawekwa bayana kuhusiana na issue ya 7 na Harmonize, kwamba kuna possibility kwamba 7 bwana anamdai Konde Boy. Umeona bwana. So hiyo pia ni moja kati ya story ambazo zimekuwa zikizungumzwa huko mitandaoni. Sasa hapa akaendelea kusema kwamba ila 7 niliwaambia mimi na Sepa hatobaki mtu. Naona kabisa mmekwisha Nyadundo Gang, ila naona mmekwisha Nyadundo Gang. Nyadundo nakupa hii, malipo ni hapa hapa duniani. Utoamini chozi la Angela, Kili, Chidi, Country, Ibra, Jabulanti, DJ7, Luda, Ngosha na HBABA. Umeona bwana. So kwa mujibu wa HBABA bwana ametoa listi hapa ya watu wote ambao wamejitoa Konde Gang au wameacha kujihusisha na Harmonize. Kama vile hapa amemtaja Angela ambaye of course ametoka pale Konde Gang, na of course inaonyesha kabisa kwamba alitoka kwa ukakasi fulani hivi, yani hakutoka ile kinyamwezi, yani kwa kiroho safi nini, hapana. Inaonekana kabisa kwamba Angela alijitoa kimazabe mazabe. Lakini pia Kili na Chidi the same thing. Unakumbuka hii issue ya Kili na Chidi kujitoa pale Konde Gang ilikuwa ni mpaka walipelekana mpaka Basata hawa. Umeona eh? Lakini pia vile vile amemtaja Ibra. Ibra bado yuko Konde Gang, lakini inaonekana kwamba ana hali tete na alishawahi kuzungumza hilo akaliweka wazi kwamba anapitia wakati mgumu sana, ila tu ndo hivyo tena, hana jinsi, hana cha kufanya, inambidi aendelee kujikaza na anatoa ngoma kwa gharama zake yeye mwenyewe mfukoni, sio kupitia management. Na wala pia vile vile ukiachana na hilo, Ibra amedai kwamba hajalipwa kwa muda mrefu. Umeona bwana. Lakini akamtaja pia Jabulanti ambaye naye pia alijitoa, na sababu ni kwamba kuna post ambayo aliiweka Jabulanti mtandaoni akasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya yeye ajitoe bwana Konde Gang pale ni kwamba malipo hayakuwa stable. Yani kwamba kuna siku alitoka Marekani alafu akalipwa 20,000. Umeona bwana, pale airport akaambiwa dogo nitakucheki baadaye, na kuchekiwa tena na mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo issue ya malipo ndo ilimfanya Jabulanti atoke pale Konde Gang. Ukiachana na hilo pia vile vile amemtaja hapa DJ7 ambaye tunaelewa kisa ambacho kimemfanya ajitoe pale. Kuna Luda huyu hatumfahamu, lakini kuna HBABA ambaye na yeye pia ndo tunaona kila siku analalamika huku mitandaoni. So akaendelea kusema hivi, kuna kitu hapa akaendelea hapa kwamba bwana, namsubiri mtetezi wa wanyonge Baba Kigang akija da, atusikilize na sisi pia vile vile ni wanyonge, watoto wa mama Kizimkazi, Mama Samia, nimezulumiwa wimbo wa mama. Ameandika hivyo HBABA. So hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini kitu cha ajabu ambapo sio cha kushangaza, lakini of course ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa obviously kwamba amekwepa matusi HBABA baada ya kuandika hivyo, akaamua a turn off comment. Yani katika hii post ambayo ameiweka HBABA bwana, huwezi ukaweka maoni yako, hakuna comment hata moja, which means kwamba ame turn off kwa sababu anajua kabisa kwamba ukizungumzia vitu kama hivi kumhusu Harmonize huwaga kuna kuwaga na comment nyingi sana za matusi, na hiyo ni issue ambayo nadhani HBABA alikuwa hayuko tayari kudili nayo. Bali unaelewa kabisa kwamba HBABA bwana anajua kabisa kwamba iwapo kama akizungumzia mambo ya Harmonize basi moja kwa moja bwana huwa matusi yanamuandama. Kwa hiyo moja kwa moja na yeye pia hakuwa tayari kudili na matusi, hivyo basi akawa ame turn off comment. So ukiwa kama mdau, hii ni nafasi yako pia kuweka maoni yako. Unazungumziaje kitu ambacho amekisema HBABA? Ametoa list ya watu wengi sana ambao wamejitoa Konde Gang.
Ametoa listi ya watu ambao wana mpango wa kujitoa, ametoa listi kuhusiana, amezungumzia kuhusiana na issue ya maneno ambayo ameyasema DJ 7 kwamba watu wamehangaika pamoja, lakini at the end of the day kwenye mafanikio mtu umemsaidia, lakini kwenye mafanikio anatumia mafanikio yale yale ambayo wewe umemsupport kukutandikia. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.